Ndio, ndio. Najua Dr. Boaz bwana, katika kila kazi au kila jambo huwa lina changamoto zake.
Mm.
Ni ipi changamoto ambayo inakukumba hasa ukiwa unawatibu wagonjwa wenye tatizo la metabolic infertility?
Kwanza kabisa kumwaminisha mtu chakula kinaweza kumfunga uzazi.
Sawa sawa.
Anakuona kama vile wewe ume
Unacheza.
Ngoja niwape story moja.
Ndio.
Mm.
Kuna dada mmoja alikuwa anatafuta uzazi.
Mm.
Alikuwa na kilo kama 100 na huyo dada amefanya juhudi zote za kutaka kubeba ujauzito.
Eh.
Juhudi zile ziligonga mwamba.
Mm.
Ndio.
Yule dada amekuwa akipewa dawa za kupevusha mayai.
Ndio.
Kuna dawa ambazo huwa tunawapa kina mama kupevusha mayai.
Ndio.
Yaani ni kama vile gari umeondoa vile vigingi vya kwenye tairi, unaondoa alafu unasukuma ile gari iweze kutembea sasa, kama ni gari manyo iweze kuwaka.
Mm. Kwenda. Mm.
Ndio.
Umeona eh? Kwa hiyo na sisi madaktari huwa kuna dawa ambazo huwa tuna boost mayai yaweze kukomaa.
Ndio.
Sasa yule dada alipewa dawa za vidonge vikadunda.
Ndio. Eh bwana.
Akaanza kuchomwa sindano zikadunda.
Eh.
Sasa ikabidi atoke Mwanza akaja Dar es Salaam kuja kutafuta matibabu.
Mm. Ndio. Mm.
Alipofika Dar es Salaam akatembelea katika kliniki nyingi hapa Dar es Salaam, lakini kuna kliniki moja akaenda akafanyiwa ultrasound, akaambiwa mayai yake yameumuliwa, yani ovaries zimeumuka.
Ndio. Ndio. Eh.
Kuna kitu kinaita ovarian hyperstimulation.
Ndio.
Mm.
Kwa hiyo akaambiwa na daktari yule, akamwambia mimi siwezi kufanya lolote kwa sababu ovari zako zimeumuliwa, labda subiri kwanza kwa muda mpaka ovari zako zitakavyorudi kwenye normal state.
Mm.
Na inaweza ikachukua muda gani kwa
Sawa sawa.
Inachukua muda, inategemea na kwa kiwango gani ameathirika na zile dawa ambazo alikuwa anatumia
kupevusha mayai?
kupevusha yale mayai.
Ndio.
Sasa yule dada akakutana na rafiki yake, akakutana na ndugu yake, akakutana na ndugu yake, akakutana na ndugu yake. Wote ndugu zao wananitamka mimi.
Mm.
Du.
Anambia nenda kwa dokta fulani, nenda
Mm.
Eh.
atakusaidia, nenda.
Eh.
Lakini amefika nafanyia vipimo, nikamwambia mama, inaonekana wewe uko hivi na hivi na hivi, hivi ndio vinavyozuia. Akasema mimi siwezi kuzuiwa na hivyo vitu.
Mm. Sawa sawa, maana sio mchezo.
Umeona Ni
Anapingana na mtaalam.
Eh.
mtu ambaye anapokea kitu kishingo upande,
Eh.
Mm.
kumuonyesha kwamba ni hiki kizingine. Lakini mimi namwambia hivi, wewe hata watumie dawa gani
Eh.
Mm.
kufanya mayai yapevuke, hayawezi kupevuka kwa sababu wanasukuma gari ambalo mbele kuna jiwe.
Pevuka. Mm. Do, aliwezi kwenda.
Unasukuma ukuta, ndio maana wanakusababishia ovarian hyperstimulation.
Eh. Ndio.
Kinachotakiwa kufanyika, tibu hili tatizo. Ukitibu hili tatizo la madhara ya vyakula mwilini,
Mm.
Eh.
inflammation markers zote ziko juu, hata kupumua unapumua kwa tabu, uzito ulionao ni mkubwa.
Ndio.
Mm.
Nikamwambia fanyia kazi haya, ukishafanyia kazi haya ovari zako zita resume to the normal na mayai yataanza kukomaa na utabeba ujauzito bila hata kuhangaika na hizo boosters.
Eh. Eh.
Mm.
Nikamwambia wewe kosa ni kwamba wanatumia nguvu kupevusha mayai wakati wanatakiwa tutumie akili.
Sawa sawa.
Kwa tutibu hiki chanzo kinachozuia mayai kukomaa.
Eh.
Matokeo yake mayai yatakomaa hata bila kutumia dawa na sindano za kuyafanya mayai yapevuke.
Yakoma. Eh, sawa sawa.
Sawa sawa.
Yule mama hakuamini, na mimi nikaendelea na mambo yangu.
Eh.
Kwa hiyo hizo ndo changamoto tunazokutana nazo.
Ndio. Chaka.
Mtu anataka kuambiwa ni mirija ndo
Sawa. Eh.
Mhm.
inayofanya, ni uvimbe kwenye kizazi, anataka kuambiwa ni cyst.
Eh.
Mimi
Eh.
Mm.
nawaambiaga siku zote, mwanamke anaweza akabeba mimba hata kama ana fibroid.
Eh.
Mm.
Mm.
Mwanamke anaweza akabeba mimba hata kama ana cyst.
Ndio.
Umenielewa?
Ndio.
Yes. Kwa hiyo kinachotokea ni kwamba tunatakiwa tuangalie ni kitu gani ambacho kimeleta uvimbe, ni kitu gani ambacho kimeleta cyst.
Mm. Sawa sawa. Mm.
Kile ambacho kimeleta cyst, kile ambacho kimeleta fibroid ndicho kinachomfunga uzazi mwanamke.
Ndio. Ndio.